Mimi ni inspector. Nafanya kazi na
Okay.
Ndio.
Kazi inaenda polepole.
Kweli mama, tulikuwa tuna changamoto ya progress ya kazi, lakini kwa miezi hii miwili naweza nikasema kazi imeenda kwa spidi na tunategemea kwenda kwa spidi zaidi.
Tatizo ni nini? Mbona mmechelewa sana?
Tulikuwa tuna changamoto nyingi. Changamoto nyingine ilikuwa ni kwamba kulikuwa kuna design changes,
Kuna
mabadiliko ya design, ndio.
ya mradi.
Lakini kwa namna moja au nyingine pia kulikuwa mwanzoni speed ilikuwa ndogo,
Kwa nini?
watu walikuwa watoshi, ya wafanyakazi walikuwa watoshi. Ilikuwa mwanzo kulikuwa na harakati ya taratibu, lakini kwa miezi hii miwili iliyopita, kwa mwezi mmoja tumefanikiwa kuachieve progress ya miezi zaidi ya miezi mitatu ya miezi iliyopita.
Nani banda, wewe unanisikiliza mimi? Tulia hapo hapo.
Kwa sasa hivi mko percentage gani?
16.
16.
Ndio.
Kwa sababu kila nikipita sioni nilichoona kimebadilika, nadhani ni yale maeneo ya vituo kumewekwa tunguzo, ndio nilichoona kimebadilika.
Ya maeneo ya vituo. Ni kweli,
Na mnajua kwamba Julai mwakani mnatakiwa hii kazi ifikie 90%.
ni kweli mama.
Sasa hivi kama mko 16, Julai ni kesho kutwa, unajua tuko juu.
Ni kweli, ni kweli mama.
Aha.
Ya kitu ambacho naweza nikasema kwa sasa hivi, sababu mkandarasi alikuwa pia na changamoto ya lami.
Changamoto ya lami.
Alinunua sehemu ambapo benki ilikuwa hawako partner nao, kwa hiyo ilikuwa rejected. Sasa hivi tunavyoongea lami imeshakuwa mobilized site, na kama umepata taarifa au kama unajua, mkandarasi sasa hivi anafanya kazi mchana na usiku. Kwa hiyo tunategemea tukianza kazi za lami, na pia kama ulivyotoka huko umeona madaraja, tunategemea kuanza daraja la upande wa kushoto kwa pande zote mbili, Kilwa na VETA pale. Pia bandari pale kuna kazi zitaanza mwezi huu wa sita. Tunategemea ndio tunaweza tusifikia asilimia 90, lakini tutapata achievement kubwa ambayo inaweza ikawaridhisha Watanzania kwamba mkandarasi sasa hivi yuko site na kazi inafanyika.
Mnaturudisha nyuma, unajua.
Ni kweli mama, na nawia radhi kwa niaba ya timu yetu.
Sasa kuia radhi haitoshi, Watanzania wanataka wapite. Na unajua huku Mbagala peke yake ni wilaya peke yake, kuna watu wengi mno, na ukiwarahisishia usafiri ndio uchumi unakwenda haraka.
Ni kweli, ni kweli mama, kweli kabisa, ni kweli kabisa mama.
Sasa kuslow kwenu huku kunatuchelewesha uchumi.
Kweli.
Mkandarasi ni nani? Saino Sinohydro.
Mkandarasi ni Sinohydro wa hii loti 1 ambao ndo kama ndo mradi mkubwa, na loti 2 mkandarasi ni CECC ambao ni kwa wa vituo ambavyo ni feeder stations.
Okay.
Ndio
Kwa hiyo vituo ni CECC.
ya vituo vya feeder station, lakini hivi vituo ambavyo vipo kwenye main corridor mkandarasi ni Sinohydro.
Ni Sinohydro.
Ndio.
Aya.
Mama, asante sana kwa ujio wako, tumefajirika. Tumeona pia serikali iko na sisi bega kwa bega.
Mimi nataka kazi, mfanye kazi yako ionekane.
Mama, naweza nikakuahidi,
Tunataka kumaliza umradi tuende kwenye miradi mingine.
ni kweli mama.
Mna tatizo la compensation anywhere?
Ya, lakini DART agency wanaifanyia kazi na kutokana na ripoti yao inaonekana muda sio mrefu hilo tatizo linaenda kutatuliwa.
La compensation.
Ya compensation sana sana kubwa inafanyika upande wa Mbagala kule. Mkandarasi ameshindwa kupata site kwa sababu ya majengo ya watu kule, lakini DART tumefanya nao kazi kwa pamoja, wanalifanyia kazi kwa ustadi kabisa, na tunategemea ndani ya mwezi huu au mwezi ujao site itakuwa clear ili mkandarasi aendelee kufanya kazi.
Okay. Okay.
Ndio mama.
Na DART unaonaje uchangamfu wao, usimamizi wao?
Yeah, tunashirikiana nao kwa namna kubwa sana, maana kila mwezi tunakuwa tuna vikao, huwa wanahudhuria, na sio tu kila mwezi, inapotokea tatizo huwa wana respond mainjinia wa DART ili apate utatuzi zaidi.
Okay.
Yeah.
Aya, asante, kazi njema.
Karibu sana mama.
Nitakukagua tena sijui mwezi ujao au miwili ijayo, lakini nitakukagua tena.
Karibu sana mama, hautakuta kama ilivyokuwa sasa hivi.
Haya. Haya, asante. Kazi njema.
Kipindi hiki kidogo wameongeza spidi. Nadhani walijua kwamba nakuja, kwa hiyo spidi imeongezeka. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba spidi hii tunayoiona itaendelea na mradi huu utakwisha kwa wakati. Kwa kweli wamechelewa, na ndio maana nimeona nije kuangalia kinachoendelea. Lakini nataka niwaahidi kwamba serikali iko pamoja nanyi, itasimama nanyi kuhakikisha miradi yote itakayosaidia wananchi inatekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo nimeamua nisimame niwasalimie ndugu zangu. Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana.